Kwa nini waziri hakutaja swala la ushoga hapa? Kwa nini haonyeshi mkakati wa serikali wa kupinga ushoga? Kwa nini hasemi hapa hadharani? Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aje hapa asome hotuba yake amalize. Anajua watoto wanarautiwa mashuleni, wananyenyea hovyo hovyo, na kila Mtanzania anajua kuna shida. Kuna NGO ambao wanafadhili watu. Hata kama wazungu wamekuja hapa, tuwaambie hatutaki ushoga wa Tanzania, hatutaki tabia chafu hapa Tanzania. Na waelewe kama ni misaada wanaleta wakome, waache kabisa. Lazima tuende katika mila na desturi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa Mzee Nyerere Burito alikuwa na wanawake 22. Hiyo ni mila ya Wazanaki na Wakurya. Katika wanawake wale, Mama Mgaya Nyang'ombe, mama yake ni Mwalimu Nyerere, alikuwa mke wa tano. Ndio kapata baba wa taifa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere. Amepata heshima ya dunia. Hawa hawataki mila zetu, wanapinga ndoa za mitara. Kule kwetu kwa Wakurya, ukiwa na wake wengi ni utajiri, wana ardhi, ng'ombe, ndio jeshi. Alafu wewe unapinga ndoa za mitara, unapinga mila zetu za nyumba ntobu na nyumba mboke, lakini unataka tusagane, unataka tufanye ushoga. Yaani Mheshimiwa Waziri, hujui kwamba Mwakyembe yuko hapa, Dr. Mahisa Mwakyembe na mwenzake wametangaza hadharani, wanatuonyesha ndoa za wanaume kwa wanaume, wanatuonyesha ndoa za wanawake kwa wanawake. Wewe unakuja hapa usemi kwamba ni shida ya taifa, usemi ni changamoto. Leo nimesikiliza kilipu, mama analia anasema sipewi ushirikiano, polisi wamemtenga, walimu wamemtenga, alafu mwalimu ndo analauti mtoto wa mtu. Mama na mtoto wa kwanza wa kiume anamtegemea, anauza maandazi, anasomesha, mtoto analautiwa shuleni. Alafu waziri huwezi kusema hapana, hii haikubaliki. Kama kuna mpango wa kuua Watanzania, Mheshimiwa Waziri Gwajima, jiangalie mama, mtani wangu ujiangalie, akiamua kuhakikisha kwamba Watanzania wamechukia sana ushoga. Yaani sisi wabunge wote, hebu niangalie mwenyekiti, niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti niangalie. Yaani leo giant wa Kikurya chief niolewe, yaani mimi niolewe, nifungishwe ndoa na mwanamume mwenzangu, au na mtoto wangu napambana hapa, napeleka ugali namsomesha, alafu nikute kuna mwalimu kamlawiti, akia Mungu ama zake ama zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, this is very serious. Amesema Noro hapa, nani mbunge wa Igondo. Nataka nikwambie tusichekeane. Kama ni misaada kateni. Kama ni misaada kateni. Hii ni vita kama ilikuwa vita ya ukombozi bara Afrika. Hii ni vita ya pili ya ukombozi wa fikra. Lazima tusimame. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita sawa na vita nyingine. Nyie mawaziri, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wanategemea. Hii ajenda ilitakiwa iahirishwe, tujadili hapa mustakabali wa nchi yetu. Watu waliomba dakika, wizara tulichagua wizara hizi tuchangie. Sasa unapunguza muda, ndio sasa kwamba labda sio muhimu. Yaani tukae hapa, watoto wanasoma, wanaolewa, wanaume kwa wanaume, alafu harusi zipo. Kule Dar es Salaam maeneo yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza Mheshimiwa Bunge, tusitaniane katika nchi hii. Tumepata fursa, tumepata heshima, tumepata dhamana, lazima tusimamie. Kama Mwalimu Nyerere angekubali ushoga, leo tungekuwa hapa sisi, tungeolewa wote. Kama Mzee Karume angekataa, angekubali ushoga, tungekuwa hapa wote. Wazee wa zamani wanajua na mila desturi. Tunataka turudi kwenye taratibu zetu mwenyekiti. Turudi kwenye mjadala wa kitaifa, tupige vita ushoga na ulawiti. Kama ni mwanaume aoe mwanamke kwa taratibu ya mila zetu. Kama ni mwanamke atafute mwanamume mchumba aolewe.
Asante.
Anayekuja hapa Tanzania na fedha zake mkononi, msikubali rambaramba, kateni ushoga.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mwongozo wa mwenyekiti. Mwongozo wa mwenyekiti.